Watu wengi husema kwamba waraibu wamefikia katika hali za kuweza kuwa katika kifungo hicho au gereza hilo la utumwa kutokana na kuweza kutawaliwa na vilewesho mbalimbali, ni kwa sababu ya trauma, na si watu tu kuweza kusema ni kwa sababu hata tafiti zinaonyesha hivyo, na hata sisi tuliokuwa katika vituo vya huduma za utengemao tumeweza kuweza kuligundua hilo baada ya kuweza kuwa tunaongea na mtu mmoja mmoja na kuweza kujua historia zao. Tunaona wengi wao walikuwa wamejiingiza katika matumizi au aidha kuweza kutengeneza huo mzunguko wa kuishi kutumia na wanatumia ili waishi kwa ajili ya kuweza kutoroka hali fulani ambazo zilikuwa zinawaletea usumbufu katika fikra zao na maumivu katika hisia zao kutokana na tukio la aina fulani ambalo aidha lilihatarisha maisha yake binafsi au lilihatarisha maisha ya mtu wa karibu yake, na wengi hufahamu kama trauma. Namfanya mtu anakuwa anaweweseka weweseka, anakuwa na hali fulani ambazo moja kwa moja tunasema hali si za kawaida. Wakati mwingine hii trauma inaweza ikawa ni hali ambayo inaweza ikawa imetokea, lakini baada ya muda fulani hiyo hali inaweza ikaondoka. Aidha mtu huyu alikuwa anajaribu kuweza kuzungumza na wataalamu, au aidha mtu huyu alijaribu kuweza kuwa na uwazi kwa jamii au watu fulani fulani wa karibu, na wakaweza kumshauri na akajikuta hizo hali zinaweza kuwa zinaondoka. Lakini iwapo yatapita majuma kadhaa, iwapo itapita miezi 6 na kuendelea, na hizo kumbukumbu zikawa zinarudi mara kwa mara, aidha kwa kuweza kukumbuka, labda ni kwa sababu aliona kitu fulani ambacho moja kwa moja kinaweza kuwa kinafanana na hali fulani ya hilo tukio, au aidha ile hali ya lile tukio inakuwa inaendelea mara kwa mara, au aidha mtu huyu hujiwa na ndoto za mara kwa mara juu ya yale matukio ambayo yalimsibu, ambayo yalimjia hali za kuweza kuweweseka au kutengeneza mfadhaiko ambao anaweza kuwa anapata huzuni mara kwa mara, na hiyo tunaita ni post traumatic stress disorder, ambayo ni moja kwa moja inapokuwa disorder, ina maana imeshaingia katika ugonjwa wa akili. Na waraibu wengi wana struggle na hizi hali, na ukijaribu kuweza kuangalia hii trauma, asilimia kubwa ya waraibu waliipata katika makuzi yao. Wengi wao walipokuwa katika ngazi ya familia, ambao kuna wengine walifanyiwa ukatili wa kingono, wengine walipata shtuko baada ya kuweza kuondokana na vipenzi vyao, wengine labda walishuhudia ajali mbalimbali. Wengine unakuta ni wakubwa labda wameshaweza kuweza kupata magonjwa sugu ambayo moja kwa moja zinakuja zile hali za kuweza kukata tamaa na hali fulani fulani tofauti. Na mwanadamu anapokuwa na trauma mara nyingi hutafuta kitu ambacho kitaweza kumpa furaha au ile raha aweze kupata utulivu angalau kwa muda mchache, kwa sababu ni hali ambazo zinakuwa zinaleta sana usumbufu katika fikra zake pamoja na hisia zake. Na wengi wao huingia au hujikuta wanatengeneza mzunguko wa kuweza kuwa katika vilevi mbalimbali. Wengine watatumia pombe, wengine watatumia bangi, wengine watatumia heroin, wengine watatumia cocaine, wengine wanatumia dawa tiba zenye asili ya kulevya kama tramadol, Valium na dawa nyingine zenye asili ya kulevya ili kuweza kutoroka zile hali ambazo zinaleta usumbufu katika fikra zao na hisia zao. Sasa kwa wale ambao wameanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya vilevi ambavyo havijathibitishwa kisheria, Wanakuwa wakati mwingine wanakamatwa, wanapelekwa katika majela, wanapewa hukumu mbalimbali, lakini bila kuweza kufahamu nyuma ya panzia ni kwa nini huyu mtu amekuwa mraibu. Sheria huwa inafuata mkondo wake kwa kusema kwamba huyu mtu ametumia kitu ambacho hakijathibitishwa kisheria, kwa hiyo huyu mtu anatakiwa kuweza kuhukumiwa kifungo cha miaka fulani au kifungo cha mwaka mmoja au miezi 6, lakini pasipo kuweza kufahamu kwamba huyu mtu ni mgonjwa, kwa sababu leo tunapoenda kuizungumzia trauma ni ugonjwa ambao upo katika afya ya akili, lakini leo tunapozungumzia post traumatic stress disorder, mgonjwa wa akili, na waraibu wengi wameingia katika hivi vilevi au kutawaliwa na hivi vilevi ni kwa sababu ya matatizo kama haya ambao tunaona kuna baadhi ya sehemu ambayo wao hujaribu kuweza kutoa hukumu ya kuweza kuwachukua hawa watu na kuweza kuwapeleka katika matibabu. Ndo pale tunaporudi katika ule msemo unaosema support don't punish. Saidie huyu mtu na usiweze kumwadhibu, kwa sababu huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa kama walivyokuwa wagonjwa wengine. Na hata tunaporudi katika uraibu wenyewe, uraibu ni ugonjwa ambaye huyu mtu ameathirika katika akili, ameathirika katika hisia, lakini ameathirika katika mwili. Kwa hiyo leo tunapoweza kuweza kumuona mraibu yoyote, haipaswi kuweza kumnyanyapaa, haipaswi kuweza kumtenga, haipaswi kuweza kumuona kwamba huyu mtu ni kwamba anafanya kusudi sana. Labda niwaambie kitu kimoja leo hii. Tunasema waraibu wengi wako na deny, ile hali ya kukataa ukweli. Ni kwa nini wanakuwa wako na deny? Ni kwa sababu leo atakavyosema kwamba hicho anachokitumia ni tatizo, ina maana atajikuta unampeleka katika mfumo ambao anajikuta unamwambia kwamba asitumie hicho kitu ambacho kinaweza kumpa faraja au utulivu kutokana na yale magumu yaliyopitia, na ndio maana wengi hujaribu kuweza kukwepa matibabu. Lakini unajua nini kinazungumza katika akili ya mraibu? Yeye mwenyewe binafsi wakati anawaambia, mimi nitaacha tu hichi, mbona ni kitu cha kawaida sana. Kama niliweza kuanza basi na uwezo wa kuweza kuacha kwa utashi wangu mimi mwenyewe binafsi. Ni kwa sababu hata yeye mwenyewe katika akili yake anakuwa hana uhakika, hana uhakika. Anasema, nimemwambia kwamba nitaacha, lakini nitaweza kweli? Anaona kabisa kwamba wakati mwingine hawezi kuweza kuacha kwa utashi wake yeye mwenyewe binafsi, lakini anachokiogopa zaidi kuambia kwamba naomba nipeleke kwenye matibabu ili niweze kuacha. Anachokiogopa zaidi labda zile hali zinazoleta usumbufu kwenye fikra zake na hisia zake, iwapo zitakuja, yeye atatumia njia gani kuweza kuzi escape. Anakuwa hafahamu kitu chochote kuhusu huduma za kisaikolojia, anakuwa hafahamu kitu chochote kuhusu hizi nyumba za upataji nafuu, mabadiliko ya kitabia. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa ana hizo hali ambazo labda zinaleta usumbufu kwenye fikra na hisia zake, anakuwa hayuko katika hali za kawaida. Kwa hiyo hata ukimwambia swala la kuweza kuacha, huwa hutafuta namna yoyote ili mradi aweze kuendelea kutumia kwa ajili ya kuweza kuendelea kuzificha zile hali ambazo yeye mwenyewe binafsi huwa anaziogopa zaidi. Kwa hiyo tusimlaumu mraibu kuweza kuwa na hizo hali za kuweza kukataa ukweli au kuweza kutengeneza vijisababu kwa ajili ya kuweza kukimbia matibabu, lakini tuangalie namna ya kuweza kuwaleta katika hizi huduma za utengemao ili tuweze kuondoa hizo hali ambazo zinazoleta usumbufu katika fikra zake na hisia zake, lakini tumpe elimu ya kutosha juu ya uraibu na namna gani anaweza kufanya prevention. Anahitajika kuweza kudhibiti uraibu na maisha mengine yakaendelea. Ni kwa sababu Kuna wengi ambao wamekutwa na hizo hali na leo wanaishi vizuri, wanaishi kwa furaha, lakini leo wanafanya vitu vizuri katika jamii, lakini wanaishi pasipo utegemezi wa kilewesho cha aina yoyote. Sasa kama kwao imewezekana, basi hata kwa mtu mwingine yeyote, ndugu yako, rafiki yako, mtu wako wa karibu, au hata wewe mwenyewe unaniangalia, inawezekana, inawezekana. Lakini pia naomba nishauri jamii ya Kitanzania, tunapokuwa na watu ambao wenye uraibu, haina maana iwapo tutawaletea unyanyapaa. Hatupaswi kuweza kuwafanyia unyanyapaa, lakini hatupaswi kuweza kuwahukumu sana, kuonekana kwamba wao ni watu wabaya sana. Wao ni watu na wamepata changamoto mbalimbali katika mifumo ya akili, lakini katika mifumo ya kihisia na yale matendo ambayo moja kwa moja yalikuwa hayastahili katika jamii. Lete kwetu Dapo Recovery House. Hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Tupo block 15 na 17. Tunasaidia jinsia zote, wanawake na wanaume. Saidia mraibu, usimwadhibu.